Esther Michael Mmasi, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mfereji wa Muo Irrigation Scheme ni mradi wa umwagiliaji uliopata fedha takriban shilingi milioni 248 mwaka 2018. Je, kwa nini serikali haioni umuhimu wa kukamilisha mradi huo kwa faida ya wakazi wa Old Moshi? Na swali hilo linakwenda kujibiwa na naibu waziri wa kilimo Omar Mgumba.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Esther Michael Mmasi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua umuhimu wa uendelezaji wa skimu ya umwagiliaji Muo kwa ajili ya shughuli za kiuchumi kwa wananchi wa Old Moshi na taifa kwa ujumla. Aidha, kwa kuzingatia mahitaji na umuhimu wa uendelezaji wa skimu ya umwagiliaji ya Muo, serikali mpaka kufikia mwaka wa fedha 2019/2020 tumeshapeleka jumla ya shilingi milioni 261 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji. Mheshimiwa Naibu Spika, fedha hizo zilitokana na mfuko wa Local Government Capital Development Grant jumla ya shilingi za Tanzania milioni 51 kwa ajili ya kusakafia mfereji mkuu umbali wa mita 200. Mfuko wa umwagiliaji wa wilaya, yaani District Irrigation Development Fund, jumla ya Tanzania shillings milioni 200 kwa ajili ya utandikaji wa mabomba kutoka kwenye chanzo cha maji. Programu ya kuendeleza kilimo wilaya, jumla ya shilingi milioni 10 kwa ajili ya kuendeleza utandikaji wa mabomba. Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka sasa kazi zifuatazo zimeshakwishatekelezwa ni pamoja na ujenzi wa banio kwenye chanzo cha mfereji mkuu umekamilika, utandikaji na ufungaji wa mabomba class B umbali wa kilomita 6 kati ya kilomita 8 umekamilika, ujenzi wa matenki mawili ya kurekebisha msukumo wa maji umekamilika, ujenzi wa chemba ya kufunika kwenye sehemu ya banio na ujenzi wa mfumo wa hewa katika mabomba umekamilika. Mheshimiwa Naibu Spika, mwezi Septemba 2019 serikali ilituma wataalamu wake katika skimu ya Muo kwa lengo la kubaini changamoto zilizopo na kuainisha mikakati na mahitaji ya kuendeleza skimu hiyo. Changamoto zilizobainishwa ni pamoja na kuwepo kwa hitaji jipya la kubadilisha matumizi ya chanzo cha maji kwa matumizi ya maji ya kunywa badala ya maji ya umwagiliaji na kuwepo ongezeko la shughuli za ujenzi katika skimu hiyo kupelekea kupungua kwa eneo la kilimo. Kufuatia changamoto hizo, serikali imepanga kuitisha mkutano wa wadau kwa ajili ya kujadili na kupata ufumbuzi wa changamoto hizo. Aidha, baada ya makubaliano ya mkutano wa wadau kuhusu kubadilisha matumizi au la cha chanzo cha maji, serikali itaendelea kutafuta fedha za kibajeti kutoka vyanzo mbalimbali kwa ajili ya uendelezaji wa skimu hiyo.
Mheshimiwa Esther Michael Mmasi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ikumbuke kwamba skimu ya MUU ilipitishwa kwenye bunge, kwenye bajeti ya mwaka 2009 na mwaka 2010, lakini ni kweli mpaka mwaka 2018 shilingi milioni 261 zilikuwa zimekwisha kutolewa. Lakini haitoshi, tunaambiwa kwamba katika kilomita 8 za mraba, kilomita 6 tayari zilikuwa zimeshasambazwa mabomba yenye miundombinu ya kiumwagiliaji. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika na Mheshimiwa Waziri atakubaliana na mimi, kwenye ile tume mlioituma Septemba 2019, ubadhirifu katika mradi ule ulionekana, na ninasema hivi kwa sababu moja. Mtakumbuka kwenye ule mradi mabomba yalitakiwa kufukiwa chini kwa nchi mbili kwenda chini, lakini ukienda kwenye mradi mabomba 90% yaliyolazwa pale yako juu kabisa, yanaonekana na yanapasuliwa na wanyama, yanavuja. Ni kwamba umepoteza tija. Mheshimiwa Naibu Spika, haitoshi, katika mradi wa MUU scheme fedha za serikali zimetolewa, lakini pia ile kamati ya kusimamia maji ya kata haikuwahi kuidhinisha mkandarasi alipwe. Lakini pamoja na kwamba vijiji vyote Tsuduni, Kikarara, Mahoma na Kidia, Hawajapata maji hata sio kijiji kimoja, lakini mkandarasi alilipwa maji mpaka leo hayajatoka. Swali langu kwa serikali, kwa kuwa baadhi ya mikoa tumeona kamati za wakandarasi wakiwajibishwa, je, ni kwa nini hatuoni umuhimu wa kumwajibisha mkandarasi huyu ambaye mpaka leo ameshindwa kukaa kwenye matakwa ya kimkataba? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa majibu haya ya serikali na hasa nikianza kusoma statement ya kwanza, opening statement ya Mheshimiwa Naibu Waziri, anasema serikali inatambua umuhimu wa uendelezaji wa skimu ya umwagiliaji wa Muu. Lakini huku chini tunaambiwa serikali imefika mahali inaona kuna kila sababu sasa ya kudivert mradi, badala ya Muu scheme iende kukidhi haja ya wakulima wa mazao ya migomba, wakulima wetu kule Moshi, lakini pia na wale wamama wanaolima mboga mboga. Tunaona leo tubadilishe mradi tukafanya ni mradi wa kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya maji kwa wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, tukumbuke huu mradi hasa tulipotaka sisi ni kwa ajili ya umwagiliaji ili kipato cha watu wetu kuenda kiinuka. Lakini sasa kwa majibu haya ya serikali, swali, je, serikali inataka kutuambia kwa kuwa sisi watu wa Kilimanjaro tumekuwa na maeneo madogo, basi hatupaswi kushiriki kwenye masuala mazima ya kilimo? Na kama ni hivyo, basi naomba leo tusimame pale mbele tuwaambie wananchi wa Old Moshi Mashariki kwamba serikali imekataa msishiriki kwenye masuala ya kilimo kwa kuwa ardhi yenu ni ndogo. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Esther Mmasi, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza la kujua kwamba ni kwa nini serikali hatuchukui hatua stahiki kwa mkandarasi ambao amefanya kazi chini ya kiwango. Kwanza nataka nimhakikishie kwamba serikali tulishaanza kuchukua hatua ya kwanza kubadilisha huo muundo kwa ajili ya kuweka wakandarasi wa umwagiliaji katika ngazi ya wilaya, lakini pia tulituma tume maalum kwa ajili ya kufanya tathmini ya miradi yote ya umwagiliaji nchini pamoja na mradi huu. Taarifa tayari tunazo na taarifa tushazifikisha kwa TAKUKURU kuanza kuchukua hatua kwa wakandarasi wote waliofuja fedha za umma. Swali lake la pili anataka kusema kwamba kwa nini serikali sasa tunataka tubadilishe matumizi ya mradi ule kutoka mradi wa umwagiliaji kwenda mradi wa maji ya kunywa. Kwanza nataka nimwambie Mheshimiwa mbunge, sio serikali wenye nia hiyo. Baada ya serikali kutuma timu ya wataalamu kwenda kubainisha mahitaji ya sasa wa ule mradi, hili hitaji limetoka kwa watumiaji wenyewe watu wa Moshi. Wakasema sasa kwa sasa hivi eneo limepungua sana na nyumba wamejenga mpaka wengine wanakaribia kwenye chanzo. Ndio maana wanataka kwamba kubadilisha matumizi, badala kutumia kilimo cha umwagiliaji wafanye ule mradi kwa ajili ya maji ya kunywa. Ndio maana kwa hekima ya serikali tumeamua badala kuliamulia tuandae mkutano wa wadau wote ili tukutane kwa pamoja ili tuone sasa kipaumbele cha watu hapo ni nini, bado wana nia mradi wa umwagiliaji au wanataka maji ya kunywa. Baada ya mkutano ule ndio tutapanga nini cha kufanya kutokana na kipaumbele cha wananchi wenyewe, kwa sababu serikali hii ni shirikishi, lazima tuwashirikishe wananchi wenyewe katika maamuzi sahihi ya maendeleo.
Waheshimiwa wabunge, niwakumbushe tena maswali ya nyongeza yawe mafupi. Maswali ya nyongeza yawe mafupi.